Mbona kama kuna mtoto kule maskani, ngoja kwanza nikacheki. Da, zinakuaga nyama hizi mwanangu, ngoja nikacheki kwanza. Wewe leta kwanza mandazi kwanza. Tulia bana, tulia wewe.
Naomba niachie basi hata moja, sijala, niachie hata moja basi, naomba kaka, naomba.
Wewe moja vipi? Wewe tangu asubuhi sina mfuko hapa. Ulikuwa umejaa sasa umeisha.
Amna, hayajajaa, ilikuwa hivyo hivyo kweli, naomba hata moja.
Wewe namna gani? Kwanza kwenye mfuko kuna nini?
Hamna kitu.
Wewe mbona unachukua makopo yangu?
Kwa hiyo kuchukua vyote.
Hapo vitu hivi tumechukua hapa wewe. Hivi vitu tumechukua hapa.
Nimetoka navyo huko, hapa nilipata tu kivuli.
Umetoka navyo wapi? Hivi hapa si nimekaa hapa sasa hivi.
Hapana, huko nilipata tu kivuli.
Wewe nazungumza lugha gani ambayo wewe uelewi? Hiki ni kisu ujue mwanangu, hili ni beto mwanangu. Hebu jikatae mwanangu. Oa tembea basi.
Kaka, hicho kisu vipi sasa?
Oa yaani namna gani vipi nikinoe kwanza ndio uelewe namna gani vipi.
Kisu hicho.
Oa jikatae basi. Oa hiki ni kisu. Yaani mimi nazungumza hapo uondoke namna gani vipi? Hebu jikatae basi. Tembea mwanangu, sio yaani sisi tufanye matukio ya ajabu watu waje tuanze kutuona wabaya. Vipi wewe mtoto mbona ueleweki?
Makaka wengine bwana kama hajielewi sijui.
Vipi wewe nenda huko hebu.
Hayo maandazi nitakuletea chai, muone.
Oa hili ni jembe basi naweza nikuchimba chimba. Namna gani vipi? Hapo nyinyi mtoto mimi nakuja kucheza.
Mimi ni nani? Machafu mbele ya dunia, nalia bila sauti, nadondoka bila msaada. Mimi ni nani? Mwanadamu au kivuli? Ninaishi lakini nusu mfu rohoni.
Jamani, nimechoka hii kazi. Bora tu nitafute nyingine maana hii nishakubali imenishinda. Kila ninachofanya yani yule kaka naye kaja kama pepo. Kwanza roba lenyewe nalitupa. Maana hii kazi ishanichosha.
Niliwahi kucheka, niliwahi kupendwa, lakini dampo limechukua kila kitu, na sasa ninaongea na mabaki. Ninaposahau lugha ya binadamu. Mimi ni nani? Mchafu mbele ya dunia, nalia bila sauti, nadondoka bila msaada. Mimi ni nani? Mwanadamu au kivuli? Ninaishi lakini nusu mfu rohoni. Watu wanapita kwa magari, hawaniangalii kama vile mimi siki
Kwa nini lakini?
Kwa nini vipi na mtu mbona kama anajua vipi?
Kwa nini umeamua kuniua?
Unakuwa namna gani au ndo salamu ambayo umekuja nayo huku?
Salamu za nini na wewe kuniambia kuwa unaumwa na mimi umeniambukiza?
Da, sasa wewe mwanangu hivi yaani unaogopa nini kuambukizwa au virusi mwanangu? Hayo si maji ya kunywa kabisa hayo mwanangu.
Hivyo unaona ni vitu vya kawaida hivi.
Ah, sasa vitu vya kawaida kichizi ndio hapo vuta pesa kwanza.
Nipishe bana, vitu vya kawaida vyenye hivyo vinasababisha kifo.
Kwani kuna ugonjwa gani ambao uelewe mwanangu? Yaani ukimwi namna gani vipi magonjwa ambayo kwamba yapo duniani huko mwanangu wapo unaleta pigo za ajabu ajabu yani hapo sikuelewi wala namna gani vipi.
Yapo duniani ndio uniletee mimi?
Sio sijakuita wewe. Sasa mimi mwenyewe si ninayo. Maana mimi kama nimekuambukiza wewe maana nikaanza mimi kufa kwanza hapo. Wewe ndio unafuata. Sasa mimi mwenyewe nadunda natamba nafanya chochote kile ninachokitaka mimi.
Kosa langu mimi ni kukupenda wewe. Yaani wewe mwanaume mshenzi sana. Wewe nilidhani labda wa maana utanisaidia hata kwenye masomo yangu.
Da.
Lakini kumbe limeniletea ukimwi mwanaume la hovyo hili nye.
Tena. Kumbe leo ndo unagundua kama mimi wa ajabu. Yaani siku zote hizo tumedunda tumetamba namna gani vipi leo ndo unaona wa ajabu. Hebu jikatae kwanza. Hapo siku mind yaani sifagilii chochote kile kutoka kwa. Hebu jikatae kwanza. Maana umeshaanza kuleta nyuki hapa maskani.
Na mahusiano wangu mimi na wewe yameisha leo.
Kuka babake sifagilii mapenzi afu siyashobokei namna gani vipi?
Usinijue.
Hebu potea.
Usinijue wewe mwanaume.
Maisha hizi magumu haya mwanangu, mbona namna gani vipi? Wewe sawa waone tunafagilia mapenzi. Hii tena yani maisha magumu watu tunafagilia mapenzi namna gani?
rohoni. Mimi ni nani? Machafu mbele ya dunia, nalia bila sauti, nadondoka bila msaada. Mimi ni nani? Mwanadamu au kivuli? Ninaishi lakini nusu mfu rohoni. Nilizaliwa na jina, sasa wananiita taka, wanakula wakishiba, mimi nanyonya plastiki. Ukichunguza macho yangu utaona huzuni, Kama sinema ya mateso bila mwisho wa furaha. Kulikuwa giza moyoni mwangu, sauti ya dunia ilininyamazisha. Nilitembea njia ya maumivu, lakini bado sikuacha kuamini. Sauti ya matumaini inanibeba juu, inanong'ona ndani.
Wewe binti, una shida gani?
Abe, Shikamoo.
Marahaba, jambo. Una shida gani?
Nina matatizo.
Matatizo ndio yakufanya mpaka ukae hapo umelala?
Ndio, na changamoto kubwa sana.
Wengi walicheka, walinibeza, wakasahau Mungu hachoki kuniinua. Kwa machozi.
Mjomba wako yupo?
Ndio, bado yupo nyumbani.
Yuko nyumbani? Basi usijali, relax mamangu. Mimi nitakusaidia, tutaenda kwa mjomba wako, tutaongea naye na utasoma vizuri tu.
Kweli mtanisaidia?
Tutakusaidia kabisa kabisa. Serikali iko bega kwa bega na nyinyi mnaotaka kusoma. Yaani wewe kuwa na amani kabisa. Ondoa mawazo machafu yaliyopo kichwani mwako. Maana nakuona kabisa umepoteza kabisa tumaini. Basi naomba nikupeleke nyumbani ili tukaongee na wewe mjomba wako ili tuende tunakusaidiaje. Sawa mama?
Kama jua linazama, kesho litachomoza.
Haya, tuendaje.
Mimi ni mpiganaji hadi mwisho najikaza. Furaha ni nadra, lakini nitaipata. Nimelala njaa, lakini sitakataa. Mafanikio ni mbali, lakini sifanyi mzaha. Hali ni ngumu, lakini bado naendelea na sauti ya mfalme. Sitarudi nyuma, isipokuwa ni ushindi. Maisha magumu, lakini bado nasimama. Maisha ya shida, lakini moyo hauchoki. Na kama jua linazama, kesho litachomoza. Mimi ni mpiganaji, hadi mwisho najikaza. Tutaweza pamoja, jua litakachomoza. Katika giza hili, totoro litakuwa na mwanga.
Usisafiri kinyonge, tuna safari begi tunakuwa nazo pamoja, zinakuwa set pieces 4 na pieces 3. Ila ukihitaji moja moja tunakuuzia pia. Hii seti ni nzuri sana, inakuwa na visu vitano, mkasi na spoon set yake kama hivi mnavyoona, pamoja na chopping board yake kama mnavyoona. Unakatia nyanya, nyama, kitu chochote kile. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana TikTok na Instagram. TikTok tunatumia jina la Sharifa Mapazia 1, Instagram jina Sharifa Mapazia. Namba zetu za simu ni 0675 75 35 83. Tunawapenda. Mwah.
Nimepotea njiani, sioni tena mwanga mbele. Kila kona ni giza na moyo wangu umechoka. Nimechoka kuomba mtindo, niko njia panda. Ninajifunza kupenda nafsi, siwezi kurudi nyuma. Maumivu yamenipa akili, nimepotea njiani. Maisha yamenigeukia.
Ndoto kubwa, niliamka kila asubuhi, nikapambana, nikajitoa, kila jasho lilikuwa na tumaini. Lakini siku moja wakaniambia, hatuna nafasi tena nawe, kama karatasi isiyo na maana, nikatupwa bila hata kwa heri. Wadau wanagonga kila siku, simu za madeni hazikomi, wanasema lipia ama tuuze nyumba yangu sasa siyo salama. Nimepotea njiani, sioni tena mwanga mbele, kila kona ni giza na moyo wangu umechoka. Nimechoka kuomba msaada, nimechoka kubeba huzuni. Niko hai lakini roho yangu inalilia kimya kimya kimya. Nimepotea njiani, maisha yamenigeukia. Nilikuwa na ndoto kubwa, niliamka kila asubuhi, nikapambana, nikajitoa, kila jasho lilikuwa na tumaini. Lakini siku moja wakaniambia, hatuna nafasi tena nawe,
Wewe unafanya nini hapo?
Nataka nioshe hapa.
Uoshe bajaji hii kumaliza.
sio na maana.
Eh, nishamaliza, nasubiri tu ikauke.
Bajaji imetakata hii.
Ndio, imetakata.
Afu wewe, yani wewe nimekuleta mimi afu bado unaleta mizinguo yani.
Hivi kaka unanichukuliaje wewe? Kutoka kwenye 5,000 mpaka buku unanichukuliaje?
Wewe haikutoshi hiyo hela hiyo.
Kwa hiyo ndio kazi ambayo umeniitia nije nifanye hapa 1,000.
Hela haikutoshi, wewe ndakukata oh hey, ndakukata kibao. Buku inakutosha, umesikia?
Ah, kwa hiyo unatumia ubabe.
Wewe unakumbuka ulivyokuja kuomba kazi hapa? Wewe ndio ulikuja, mimi sikufuata, umesikia?
Wewe kaka, tutakutana wewe. Mimi kwetu nimeaga, tutakutana nakwambia.
Tutakutana na nani? Nitakumwagia maji hapa.
Mimi ni nani? Machafu mbele ya dunia, nalia bila sauti, nadondoka bila msaada. Mimi ni nani? Mwanadamu au kivuli? Ninaishi lakini nusu mfu rohoni. Nilizaliwa na jina
Sauti ya matumaini, au kiatu cha midundo ya polepole zenye hisia kama vile nyimbo za Christina Shusho Yemi Alade za matumaini. Sauti ya matumaini inanibeba juu, inanong'ona ndani, nisikate tamaa hata nikianguka,
Mwenyekiti, mwenyekiti, nakuomba babangu.
sababu ndani yangu kuna sauti ya matumaini. Wengi walicheka, walinibeza, wakasahau Mungu hachoki kuniinua. Kwa machozi niliotesha ndoto, na sasa mimea ya ushindi inanukia.
Niliyokuwa nimekuitia mimi ni swala la huyu jirani yako Mzee Chuma.
Huyu sawa.
Ehe. Mzee Chuma ana binti yake yule anakaa naye pale, mjomba wake yule anaitwa Rehema.
Aha, nimemkumbuka sasa.
Ehe. Yule binti kiu yake kubwa sana ni kwenda shule, lakini mjomba hataki kumsomesha.
Kweli maana hata jana nimepita mtaani nimemkuta sehemu hapo kadondoka.
Kadondoka.
Kadondoka na hizi kazi zangu nazo zijua mimi za ubajaji. Nikamchukua pale nikampeleka hadi kwao.
Nachowaza twende kwa huyo mjomba wake tukazungumze naye kuhusu hili swala la kuto kumpeleka mtoto shule, maana wewe mkubwa mwenzie labda anaweza kukuelewa.
Hapo nimekaa bwana huyu kijana sijui anaitwa nani huyo. Kaniwekea bisibisi shingoni hapa.
Unaona mtaa ulivyoharibika huu?
Yaani mtaa umeharibika, umechafuka. Kanikaba kachukua mpaka hela nilizokusanya sanya barabarani. Kachukua simu, kachukua. Kaniwekea bisibisi. Kuja kunitazama. Kijana namjua, ananifahamu.
Hii ni hatari mwenyekiti.
Ndio akarudisha vitu vyangu, mwenyekiti nakujua zamani, kamwambia ili kweli swala uliloongea mama ni swala la uhakika kabisa. Inabidi uvae viatu vyao tuongee nao kinagaubaga
Yaani ilikuwa nataka tushikishe hata ngazi za juu huko. Waje wazungumze na hawa vijana wana shida gani?
kabisa kabisa. Kweli basi sawa.
Hilo ni wazo langu mwenyekiti. Nikasema mimi peke yangu siwezi kwa sababu ni mwananchi wa kawaida.
Nikuite wewe.
Ah, basi halina neno basi. Basi mimi nashukuru kwa mawazo yako na mimi nitafikisha sehemu husika, mambo yataenda sawa mama yangu, wala usijali.
Nakutegemea mwenyekiti.
Haya, haina shida. Basi sawa kabisa.
Bila wewe kijiji hakijaenda hiki. Haya, sawa mzee wangu.
Haya, asante.
Haya. Unaongesha hata machungwa.
Tunakuungisha siku nyingine mama, hela hatuna sasa hivi. Tunaona kijijini.
Haya, sawa sawa mwenyekiti, uende salama.
Sauti ya matumaini inanibeba juu, inanong'ona ndani, nisikate tamaa. Hata nikianguka, najua nitaamka, kwa sababu ndani.
Karibuni, karibuni.
Jirani yangu Chuma.
Naam.
Tumekuja hapa mimi na huyu mwenyekiti tukiwa tuna jambo moja tunataka tuzungumze na wewe.
Sawa sawa.
Jambo lenyewe linamhusu Rehema.
Rehema kafanyaje?
Hana alilolifanya, yani kusema amekosea labda, hapana. Rehema ndani ya moyo wake anatamani sana kusoma.
Sawa sawa.
Lakini yeye Rehema anadai kwamba tatizo ni mjomba. Hataki kunisomesha. Sasa mimi nikasema kwa nini mjomba hataki kumsomesha? Hutaki kumsomesha Rehema kwa sababu zipi labda?
Mimi nina sababu zangu za kukataa kumsomesha. Sababu ya kwanza, mimi unaponiona hapa nimesoma sana sana.
Sawa.
Lakini mpaka nilipofikia hapa sijapata hata kazi hata ya udiwani sijapata. Sababu ya pili, maisha. Maisha ni kutumia akili, sio lazima usome. Hata ukiuza karanga utatoka kimaisha. Mimi nilichomshauri kwamba tuongozane kijijini nikampe mashamba, kisha akajishughulisha na yeye kwenye kilimo, atatoka tu kimaisha.
Aha.
Sasa makosa yangu yako wapi hapo?
Hapo umekosea sana. Kwanza lazima ujue, jambo la kwanza, Rehema ni mtoto wa kike. Na kama Rehema ni mtoto wa kike, hakuna kimbilio zaidi ya elimu. Kwa sababu kama Rehema atasoma, akasoma kikamilifu kabisa, ukampa hayo mashamba, ataendesha kisomi. Hawezi kuyaendesha mashamba kama mtu ambaye ameishia darasa 3 la 4 huko. Lakini akiwa amesoma, atalima kisomi, atavuna kisomi, atapata faida. Kwa sababu hawezi kulima kama mtu ambaye hajaenda shule. Na kuomba umpeleke Rehema shule. Kwa sababu ukimpeleka Rehema shule, akamaliza shule, sio lazima aajiriwe.
Sasa asipoajiriwa kuna faida gani sasa ya kusoma?
Ndio utampa hayo mashamba. Ukimpa hayo mashamba akiwa amesoma, atapata faida nyingi zaidi kwa sababu atalima kisomi. Hawezi kulima eka 10 akapata gunia 2. Akilima kisomi atapata gunia nyingi kwenye hayo mashamba utakayompa. Akilima matikiti, atakapoenda sokoni atafanya biashara kwa hesabu kuwa nimelima kwa kiasi fulani, nauza kwa kiasi fulani, napata faida. Lakini ukimpa tu mashamba kata hajasoma, anaweza akalima, akapata matikiti, akaenda sokoni akapata hasara sababu hana elimu.
Kwa hiyo mjomba wangu Rehema kumbe kaamua kunisemea kwenu mpaka mmemleta na mwenyekiti ili kuja kunishtakia.
Ndugu, usinichukulie mimi kama mwenyekiti. Achana na mwenyekiti kabisa. Aliliacha kabisa.
Sawa sawa.
Hapa ni kama majirani. Umeelewa ndugu yangu?
Sawa sawa.
Hapa habari hatujasema kokote kule, ila tumekuja kama majirani wema. Nafikiri umemsikia vizuri huyu mama.
Nimemsikia sana.
Ehe, sasa iko hivi. Kuhusu masuala ya elimu haya ndugu yangu. Umemsikia kuambia akipata elimu atalima kisomi, si ndio?
Sawa sawa.
Huko shuleni na mimi nimepita pita kidogo shule. Najua kuna wanasema irrigation farming. Yaani kilimo cha umwagiliaji. Sasa ukimpeleka huyu mtoto shuleni, akipata masomo elimu vizuri, anaweza akafungua kilimo cha umwagiliaji, akalima nyanya kisomi.
Samahani mwenyekiti.
Si bila samani.
Samahani sana. Mimi Nilimwambia kwamba nampa mtaji, na nikimpa mtaji ni sawasawa na anayesoma, kwa sababu yeye anaingiza hela kila siku, tofauti na huyo ambaye ataajiriwa, kwa sababu ambaye ataajiriwa atasubiria mwisho wa mwezi ndo apate hela, lakini kila siku hela inaingia. Na isitoshe alichoniogopesha ni kitu kimoja.
Achana na hofu. Achana na hofu kabisa. Yaani toa kwenye hofu kabisa. Umsomeshe binti ili aweze kupata mafanikio mazuri. Unaweza sawa ukampa mtaji. Mtaji bila elimu, kichwa. Kichwa kabisa, kuwa na kichwa. Atapoteza mtaji. Unaweza ukaingia hasara mara kadhaa. Sijui umenielewa ndugu yangu. Sisi hatujaja kwa ubaya kabisa. Tumekuja ili kukusaidia na mawazo pia. Sio wewe peke yako. Hapo tuna mpango pia kusema nyumba kwa nyumba tusomeshe watoto.
Mwenyekiti, huyu mjomba wangu mimi namjua vizuri sana.
Nakusikiliza ndugu yangu.
Namjua vizuri sana. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Nilifuga kuku hapa, nimemwachia watunze waangalie matokeo yake. Sasa hivi wapo wachache, amepeleka wapi? Na nikimpa hii hela ya kusomesha, si ataenda kupoteza tu. Hatofanya chochote. Hatofanya chochote mwenyekiti.
Sawa, hapo nimekuelewa kabisa. So umeona hajasoma, umempa mtaji wa kuku, si ndio? Kwa sababu hajasoma, hajui jinsi gani ya kufanya nini, kuwatibu hao kuku. Ila angesoma, angejua jinsi gani kuwatibu kuku.
Atakuwa amewachinja mwenyekiti.
Hajachinja, kuna magonjwa ya kuku baba. Umenielewa ndugu yangu? Kuna magonjwa ya kuku, akifika kuku wote wanakwenda na maji. Sijui wanahitaji vile kuna kideli baba.
Kideli.
Sasa unajua dawa ya kideli hapo?
Kideri kinaua. Mbona zinakoa koa tu afu zinapona.
Kina yaani afadhali ungekuwa unajua vizuri, afadhali umezikuta.
Kinachonisikitisha zaidi, huyu ni mtoto wa kike. Na watoto wa kike mimi nawajua vizuri sana. Naweza nikagharimu hela nyingi, nikamsomesha, nikampeleka kwenye mashule ya gharama, lakini mwisho wa siku akaolewa. Na akiolewa hizo pesa atapeleka kwa mume wake. Na mimi zitanisaidia nini? Kama mjomba mimi zitanisaidia nini? Atakapopata watatumia na mume wake. Je, mimi faida yangu iko wapi?
Hapana, hapana Chuma. Ukimsomesha mwanamke ni kama umesomesha watu 100. Kwa sababu utakapomsomesha mwanamke, hakuna mtu anayekumbuka nyumbani kama mtoto wa kike. Mtoto wa kike utakapomsomesha, mjomba ni kunyanyua tu simu. Mimi huku nimepungukiwa mtaji wa kuku.
Si wote.
Na
Si wote.
ndio nakuelekeza, hakuna mtoto wa kike anasahau nyumbani. Kwa sababu hela atakayopata ila itasaidia familia ya kwake, sio ya familia ya kule. Lakini ukimwacha akiolewa, ataolewa kwa yule bwana. Yule bwana matumizi atapeleka nyumbani kwao. Je, wewe utakapoumwa utampigia simu Rehema, Rehema msubiri bwana yake kutoka kazini arudi aje mwambie mjomba anaumwa?
Jirani, nisikilize jirani. Kwa sasa Rehema kama nilivyokuambia ni mtoto wa kike. Je, kwa bahati mbaya akipata ujauzito kule chuo tafanyaje?
Hapana, sio kwa Rehema.
Ule mzigo nitaupeleka wapi mimi?
Sio kwa Rehema Chuma.
Na hela nitakuwa nimeteketeza zote.
Sio kwa Rehema Chuma. Yaani mimi nilivyomuona Rehema ana uchungu ule wa ndani kuhitaji kusoma. Na mimi nakwambia ukimsomesha Rehema, wewe umaskini umeuaga. Yaani hata kama mtaenda kulima, basi mtalima kitaalamu, mtapata mavuno, mtapata faida. Kama mtafuga, basi mtafuga kitaalamu, mtapata faida maradufu. Na kuomba, achilia moyo wako, mpeleke Rehema shuleni.
Jirani, kuajiriwa na kusoma ni vitu viwili tofauti.
Naam.
Kusoma kichwa umu kichwani unakuta una vitu. Licha tu ya kuajiriwa, unaweza ukajiajiri mwenyewe. Nikuulize tu kitu, swali moja.
Sawa.
Wewe jirani hapo saizi unafanya kazi gani?
Sasa hivi mimi najishughulisha na kilimo na ufugaji.
Ulisomea nini?
Mimi nilisoma tu masomo yote.
Sasa huyu Rehema ukimsomesha kama alivyosema mama, umekomboa jamii nzima. Anakuwa na moyo kwamba mjomba kanisomesha, lazima nipambane na elimu ili nije kusaidia kizazi changu baadaye. Kuna mjomba, kuna kina shangazi, kuna kina baba mkubwa, lazima niwasaidie akipata elimu. Japokuwa pengine hatusemei kuajiriwa, kile atakachokipata elimu ikimfungua, labda kufuga kuku, kulima, atalima kitaalamu zaidi kisomi.
Sasa ufikiri kama Rehema angekuwa ni binti yako, sio mjomba, ungemwacha zulule zulule ovyo? Na kuzulula kwa Rehema ndio kutakuja kuleta madhara makubwa sana. Kwa sababu kama Rehema unamwacha zulule, kumbuka kuna vijana huko nje wanamtamani Rehema. Je, Rehema akirudi na mimba, wanakwambia elimu ni gari, ila jaribu ujinga.
Ni ghali zaidi.
Sawa, nimekubali. Je, nitamsomesha na nini? Mjomba ni mama, acha mimi nibebe huo mzigo kama mama.
Jirani, usiwe na shida. Kuhusu kumsomesha wewe unaweza ukatoa kiwango kidogo cha pesa sana. Serikali pia inatia nguvu hapo. Kuna mikopo ya serikali inatoa ili vijana wasome. Unaweza kupambana na mambo machache machache tu, ila serikali ndio itakayomsomesha kwa mikopo.
Na serikali baadaye nitairudishia kwa sababu nitakuwa nimekopa.
Hapana, hiyo atarudisha mkopo huyo mwanafunzi, au akimaliza chuo vile, akishamaliza chuo akiajiriwa, serikali ndio inarudisha pesa zake kwa kukata mkopo wake ule aliochukua taratibu taratibu. Jirani.
Ndugu zetu wapenzi watazamaji wa movie zetu wa Masikaproduction, awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tutangulize shukrani zetu za dhati kama Masikaproduction. Tunajua mchango wenu katika movie zetu tunazozitoa, na wale wote mnaoendelea kufuatilia basi msiache, endeleeni kufuatilia, na usione kazi zinachelewa kutoka ni kwa sababu ya changamoto ambazo tunapitia tukiwa location, lakini muda mwingine tunakuwa na uhaba wa vifaa, kwa inatulazimu kutumia muda mrefu au kukaa kwa kipindi fulani bila kutoa sini yoyote kwa sababu ya changamoto hiyo ya vifaa. Lakini pia tuna changamoto nyingi kwa sababu ndo kundi linaanza, cast wakiwa ni wachache. Kwa hiyo tunapitia mambo mengi ambayo hatuwezi kuyatatua kwa haraka kwa sababu bado sisi wenyewe wachanga. Wenye uwezo wa kutusapoti, wenye uwezo wa kutushika mkono, njoni mtusapoti wanenu, mtusapoti kama familia, lakini tunawaombeni yani bila kuchoka, kwa sababu tunajua sisi bila nyinyi hatuwezi chochote.
Kulikuwa giza moyoni mwangu, sauti ya dunia ilininyamazisha. Nilitembea njia ya maumivu, lakini bado sikuacha kuamini. Sauti ya matumaini inanibeba juu, inanong'ona ndani, nisikate tamaa. Hata nikianguka, najua nitaamka, kwa sababu ndani yangu kuna sauti ya matumaini.
Wengi walicheka, walinibeza, wakasahau Mungu hachoki kuniinua.